Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha Uchumi na Biashara. Kama kawaida tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaelimishana, tunapeana taarifa, pia tunatoa ushauri, na kwa kawaida tunakuwa na mgeni ambaye kimsingi ndiye anakuwa msingi wa mazungumzo yetu kwa siku husika. Leo na tuna mgeni na anatoka katika soko la hisa Dar es Salaam. Tumuombe ajitambulishe. Karibu sana.
Asante sana.
Ni furaha kuwa naye.
Asante sana.
Watazamaji wetu watataka wakujue wewe ni nani, alafu baadaye kidogo juu ya soko la hisa, alafu tuzungumzie mada ya leo ambayo kimsingi ni ile shindano la masuala ya uwekezaji kwa vijana wa vyuo. Wakufahamu kwanza mheshimiwa.
Sawa sawa. Kwa jina naitwa Ibrahim Mshindo. Mimi ni mkurugenzi wa biashara wa soko la hisa la Dar es Salaam.
Sawa kabisa. Na ni kweli mimi wewe tunafahamu soko la hisa, lakini kuna wengi bado hawafahamu soko la hisa, muktadha ule, dhana ile kwa ujumla ni nini, kwa sababu nimewahi kuulizwa tunazungumzia masoko ya hisa ya ndani ya wapi ya wapi ya wapi. Mmoja akaja kuniuliza kwa nini tunazungumzia la Dar es Salaam, kwa nini? Maana yake anafikiria ile physical market, anafikiria kuna soko Tandale, kuna Mbinga, Mbozi kule kuna soko. Kwa nini tunazungumzia la Dar es Salaam? Kwa nini msitulete huko kwetu Moshi vile vile kwa mfano? Kwa hiyo dhana ya soko la hisa kwanza.
Sawa sawa. Soko la hisa kwa Tanzania, ujaji wa soko la hisa la Dar es Salaam ilikuwa ni sehemu ya mabadiliko ya mfumo wetu wa uendeshaji wa mfumo wa uchumi kutoka kwenye uchumi hodhi kwenda kwenye uchumi wa soko, ambayo sekta ndogo ya fedha nayo ilipata athari chanya kwenye haya mabadiliko, ambayo moja ya mabadiliko yaliyokuja ni kuja kwa huu mfumo wa masoko ya mitaji ambayo ilianza na kuanza na sheria ya mamlaka ya masoko ya mitaji ya mwaka 94 na soko la hisa Dar es Salaam likaanza kisheria mwaka 1996 na shughuli zake zikaanza mwaka 1998.
Yeah. Ndio. Ndio. Aha.
Lengo kuu lilikuwa ni nini? Ni kucomplement, I mean kuongeza ufanisi wa ufanyaji kazi wa mfumo wa fedha wa nchi kwenye maeneo ya masoko ya fedha ya muda mrefu.
Aha, sawa kabisa.
Kwa sababu kihistoria kama nchi tumekuwa na mfumo wa kibenki zaidi ambao mabenki yenyewe yanatoa huduma za kifedha lakini kwa muda mfupi.
Ndio.
Kwa hiyo katika mabadiliko yale ya uendeshaji wa shughuli za kiuchumi ilionekana ni budi kuwepo pia na mfumo huu ambao utawezesha upande mmoja upatikanaji wa mitaji, na mitaji mara zote inakuwa ni jambo la muda mrefu, lakini upande wa pili kutoa fursa kwa wawekezaji wale ambao kwa namna ya miundo yao wanatakiwa wawekeze kwa muda mrefu.
Sawa kabisa. Ndio. Ndio. Sawa.
Yeah.
Na kwa maana ni vizuri pia mimi na wewe wenye umri wetu tutaelewa historia. Hapo kuanzia mwaka 67 katikati ya miaka ya 80 serikali ilikuwa imehodhi, kwa uchumi hodhi. Hapo katikati ya miaka katikati ya 80 ndo tukafungua. Ndio ya masuala ya uwekezaji, soko la hisa na nini ndio ikaja. Na ni vizuri watu wakaelewa kwamba tunazungumzia soko la hisa kwa kweli ni mahali pa kununua na kuuza hisa kimsingi. Unaweza ukanunua bila kutaja, ukanunua za kampuni hii, kampuni ile, na wakati fulani kutumia wakala. Lakini sasa kwa maana ya soko la hisa la Dar es Salaam mna hii shindano ya masuala ya uwekezaji wa vijana zaidi kwa vyuo, na naelewa pia kwa miaka hii miwili iliyopita mmeenda pia kidogo kwa suala la sekondari. Ni nini na ni kwa nini watu watataka jua? Kwa sababu kimsingi elimu ya soko la hisa kwa mtizamo wangu kidogo bado ni finyu kusema kweli kwa watu wengi. Labda mimi, wewe na baadhi ya watu wa aina yetu ndio wanafahamu, lakini walengwa wengi hasa vijana wanaoibukia pengine kidogo inaweza kuwa ni tabu. Kwa hiyo naelewa ndio sababu pengine inachagiza ili kuwepo na hili shindano, lakini watu watangetaka kujua ni nini, linachukua sura gani, alafu baadaye tutaenda sasa kwenye mambo ya kiujumla ya?
Katika yale mabadiliko ya mfumo wetu wa uchumi na katika hii sekta ya fedha, katika kipindi cha miongo hii kama miwili, serikali imechukua hatua kubwa sana kwenye kutengeneza miundombinu ambayo nikisema miundombinu ina maana kwamba uundaji wa taasisi, kuwepo wa sheria za uwezeshi na vitu vya namna hiyo, ambayo hii kitaalamu unaweza kusema kwamba the supply side,
Ndio. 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 Upande wa ugavi.
upande mmoja, upande wa ugavi,
Upande wa ugavi, alafu kule kuna upande wa uhitaji.
upande wa uhitaji.
Ndio.
Sasa katika miongo hii miwili serikali imetumia juhudi kubwa sana kwenye kutengeneza upande huu wa ugavi, yaani uwepo wa mifumo kama hivi kuja kwa mabenki haya binafsi, sheria kuruhusu hiyo, kuja kwa masoko ya mitaji na hivyo. Kwa hiyo kwa upande huo ni kama kila kitu kiko sawa sawa.
Kiko tayari.
Lakini kwa upande huu wa pili sasa, upande wa demand, wa uhitaji sasa, huku ndio kumekuwa bado focus haikuwa kubwa sana, ambayo moja katika vitu ambavyo tunaviona sisi kama ni changamoto kwenye hilo eneo ni pamoja na uelewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Taasisi zipo, Taratibu na kanuni zipo, sheria zipo.
Ndio. Sheria zipo.
Je, wale watumiaji wako aware kwamba kuna uwepo wa hizi taasisi zinafanya nini? Sasa katika ile eneo la kuleta uelewa, sisi kama Soko la Hisa tumekuwa na tuna interventions tofauti tofauti. Moja katika hizo intervention
Intervention, actually intervention, Kiswahili cha intervention ni kigumu kuliko Kiingereza chake. Inaitwa afua.
Afua.
Afua. Nenda katika kamusi ya Kiswahili sanifu. Yeah.
Basi kama Soko la Hisa tumekuja na hiyo afua ya kuona namna gani tunatoa hii elimu katika kada hii ya vijana.
Sawa. Ndio.
Vijana ambao kwa takwimu tulizokuwa nazo wanachukua zaidi ya 50% ya population yetu.
Mzee Mkapa wakati wa huwa anaita youth bulge. Youth bulge. Na hata ukiangalia ile sensa yetu tuna piramidi limekaa hivi, yani vijana wako wengi sana hapa katikati, na bahati nzuri kwa kiasi fulani pia vyuo vimekuwa vingi, watu wamesoma, na vijana kwa kweli siku hizi wameanza kuhamasika, baadaye labda tutalizungumzia. Na kitu ambacho naanza kuona kwa baadhi ya vijana, naona kuna kundi fulani la vijana limeanza kuhamasika kwenye haya masoko ya nje, wanafanya hii forex, wanauza kwa kweli na kununua hata hizi metals kwa mfano, na tuseme yeah, huko masoko ya London na nini, wanasahau hapa, labda baadaye tutakuja kwa. Kwa hiyo ni vizuri kwa kweli kutarget vijana waanzie nyumbani.
Yep. Ni sahihi. Ni sahihi. Kwa hiyo kwa kulifikia hilo, Soko la Hisa la Dar es Salaam tumekuja na program tunaiita kwa kizungu sasa DSE Scholar Investment Challenge, lakini ni shindano la vijana walioko vyuo vikuu na sasa hivi sekondari lenye lengo la kuleta kwanza hamasa na uelewa juu ya uwepo wa masoko ya mitaji na namna gani masoko ya mitaji hayo yanafanya kazi.
Sawa. Sawa. Ndio.
Kwa nini vijana tumesema kwanza wao ni wengi, lakini hawa ndio tunaowategemea kesho.
Ndio.
Dhima nzima ya mambo ya uwekezaji wanasema unawekeza leo kwa kesho.
Kwa ajili ya kesho.
Sasa hawa vijana, kada hii ya vijana ndio kesho ndio tunawategemea wawe watunga sera, tunawategemea wao ndio viongozi wa taasisi mbalimbali, tunawategemea wao ndio wawe viongozi kwenye nani za kibiashara na vitu vya namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Na wenyewe kusema kweli pia ndio watakuja kuwa wawekezaji. Mimi hufundisha somo la ujasiriamali kwa vijana wa masters degree. Na kati ya mambo yote, kitu cha kwanza nachowapa ni kazi ya kuandika ile mpango wa biashara, business plan. Wanaandika vizuri sana, wanapata marks, lakini mwisho wa siku wanamwambia mwalimu, mtaji tupate wapi sasa? Mawazo tunayo. Na kwa kweli literature ukisoma sehemu mbalimbali watakwambia hamna shida ya mawazo ya biashara kivile, shida zaidi mtaji. Japokuwa wanaambiaga watu mtaji fedha ni kitu cha mwisho. Wanaambia sawa mwalimu, tumeshafanya yote, mawazo, attitude, sijui kila kitu kiko sawa, fedha hizo ziko wapi? Sasa watu walizoea ile tunasema traditional source of finance, alizoea mabenki, ndugu jamaa na marafiki, mzee Ibrahim pale amesave fedha kidogo anipatie, lakini wachache kwa kweli hufikiria soko la hisa. Kwa hiyo nafikiri ni afua nzuri, ni intervention nzuri kuziba hili gap la upungufu wa mitaji sokoni.
yeah, ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Na kusema kweli hatuna upungufu wa mawazo. Vijana wana mawazo ya ajabu sana. Niko pia kwenye kitu kimoja Nigeria kule inaitwa Tony Elumelu Foundation. Huwa wanatafuta vijana 1000 kila mwaka wenye mawazo mazuri ya biashara. Na huwa wanatafuta watu wanaita mentors. Mimi kwa mfano nimewahi kumleta mtu kutoka Botswana, mwingine hapa Tanzania. Kwa kweli vijana mawazo walionayo unashangaa kwa nini sasa mambo yatokei. Mara nyingi ukwambia, anakuambia ni mtaji fedha mwalimu.
Yatokee, sawa.
Uki ignite tu pale mambo yanaanza kutokea. Kwa
Ni sahihi. Hili shindano kama nilivyosema hapo awali ni kwamba tunatoa kitu tunaita visual capital kwa washiriki ambao ni kwa miaka mitatu ya mwanzo tulifanya, washiriki walikuwa ni wanafunzi walioko vyuo vikuu tu.
ndio. Ndio.
Baadaye tumeona kwa sababu ni program ambayo tunaendelea nayo hii miaka miwili, tumeongeza pia ushiriki sasa kwa wanafunzi ambao wako secondary school.
Ndio.
Matarajio yetu ni kwamba tutapeleka hii mpaka kiwango cha chini kabisa kwa wanafunzi ambao wako shule za
Za awali kabisa hizi.
awali kabisa huko chini.
Kabla hujaenda mbali umetaja kitu visual capital. Mimi profesa umeniacha mbali, inakuwaje hao wengine wa mtaani? Fafanua kidogo hapo.
Tunaposema visual capital, Kiswahili chake kidogo kinaweza kisi nani sana, ni mtaji hewa.
Najua. Sawa. Mtaji hewa.
Ni kwamba sio pesa umepewa taslimu ya kufanyia hiyo, ni mtaji hewa.
Sawa kabisa.
Mfano wa mtaji kama vile umepewa durufu wa shilingi milioni 1. Mtaji huo unatakiwa wautumie kwenye kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanaunda mfumo wetu wa fedha.
Sawa.
Maeneo hayo ni yepi? Kuweka account benki, kuwekeza kwenye hisa, kununua hati fungani, Maeneo hayo
Ndio. Maana tunasema lazima udiversify, yani usibebe mayai yako yote katika kapu moja.
kwenye kapu moja.
Ukianguka kama una makapu 10, labda moja tu ndio litapasuka, yale 9 yatabaki.
Sawa sawa. Sasa katika kipindi hiki cha hiyo miezi hiyo mitatu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 Juni, wanakuwa wanafanya hiyo swala la zima la uwekezaji. Wakifanya hivyo pia tumeweka platform. Unajua vijana siku hizi wanatumia sana mitandao.
Ndio.
Pia tumeweka platform ya wao kufanya majadiliano, kubadilishana mawazo na hivyo mijadala mbalimbali ambayo inahusiana na mambo hayo ya uwekezaji.
Ndio. Nini WhatsApp groups au nini labda mambo mengi haya.
WhatsApp groups na kwenye Twitter majadiliano yanakuwa yanaendelea kwamba uchumi unaendaje, masoko ya fedha yanafanyaje, mawazo mbalimbali.
Yeah. Sawa. Sawa. Yeah. Sawa.
Sisi katika hiyo tunafanya hiyo ulisema afua, kufanya clarification pale ambapo tunahitajika kufanya hivyo.
Ndio.
Lakini
Maana yake unajua mjadala wote katika platform lazima awepo moderator fulani hivi.
yes, kwa hiyo sisi tunaingia pale kama moderator kwenye kuleta clarifications, kuelewa zaidi na hivyo. Lakini jambo letu kuu, lengo letu kuu ni kuchagiza mawazo ya vijana, ni namna gani wanaelewa swala zima hili la masuala mazima ya uwekezaji kwa ujumla.
Ndio, ndio. Na mimi ninafurahia, ndio.
Lakini upande wa pili kuwa na biashara ambazo ni namna gani unaweza kuanzisha biashara na hiyo biashara ikaweza kuwezesha kuweza kupata hiyo mitaji namna hiyo.
Yeah, sawa. Na hii ni muhimu sana Bwana Ibrahim, kwa sababu kwa bahati mbaya ningesema vijana wengi sasa wangeingia kwenye kubeti huku, unajua eh? Kumbe angeingia soko la hisa kwa kiasi fulani, kuna angalau kuna sense zaidi kwa kutumia lugha hiyo. Hapo umezungumzia swala la vyuo, tunazungumzia vyuo vyote au umechagua viwili vitatu tu?
Kwa mahali kokote vyuo vilivyoko Tanzania.
Sawa, ndio.
Kwa sababu na shughuli yenyewe inafanyika kwenye mtandao.
Ndio, ndio.
Key to that ni mtandao wa simu ambao vijana simu wanazo, na sasa hivi pia kwenye mtandao wa internet.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo regardless, hata kama chuo kiko Tandahimba au chuo kiko Karagwe, wanafunzi wote walioko vyuo vikuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa upande wa secondary school tumekuwa tuna challenge kidogo ya accessibility kwa mikoani. Tumeanza na sekondari ambazo ziko Dar es Salaam tu hapa, lakini tunadhani pale ambapo tunaweza tukapata resources za kutosha tutaweza hii kuifanya, kuiendeleza pia na sehemu zingine huko mikoani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu hasa kwa kutumia teknolojia.
Teknolojia, yeah, ndio.
Hilo ndo key katika hili jambo, na tunaamini hilo tutalifanikiwa kwa mazingira ya sasa, kutokana na hii kwamba kama nchi tumepiga hatua kwa kweli kwenye masuala mazima ya kuhakikisha kwamba tunapata umeme mpaka vijijini.
Ndio.
Wao watu wa REA wamefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi kuna mfumo huu wa simu vijijini.
Vizuri pia tukakumbusha watazamaji wetu hapa kimsingi hapa kwamba tunajadiliana swala la shindano la masuala ya uwekezaji kwa vijana wa vyuo vikuu, tukiwa na Bwana Ibrahim kutoka soko la hisa la Dar es Salaam.
Ni sahihi, ni sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo nirudi pale kwenye hilo shindano pia, ni kwamba kwa hiyo huo mtaji, jinsi ambavyo mwanafunzi atakuwa anawekeza huku na huku na huku, kwa maana ya kuweka akiba benki, kununua hatifungani za muda mfupi ambazo ni treasury bills, kununua hatifungani za muda mrefu ambazo ni treasury bonds, na kuwekeza kwenye makampuni ambayo yako kwenye yaliyojionyesha katika soko la hisa. Hiyo kwa upana wake inaitwa portfolio. Sijui kwa Kiswahili, Kiswahili chake portfolio sijui inakuwa nini?
Ndio ni portfolio. Sijui, lakini imeeleweka. Yaani kwamba unachukua kile ulicho nacho, unakuwa na tunaita, mimi natumia hilo neno diversified portfolio, kwamba kwa kweli usiweke katika, mfano huwa nafundisha vitu wakati fulani.
Yeah.
Kwa mfano usiwekeze katika sekta moja tu, kuna kitu tunaita core movement of sectors, usiwekeze mayai yote. Hata katika familia wanaambia watu pia msipende sana wote kufanya kazi kwenye kampuni moja.
Moja, ndio.
Ikiporomoka maana wote mmeporomoka, eh?
Au kama familia wote kuwa mme specialize kwenye profession moja, kwa you are all doctors or you are all engineers.
Aha.
Mnafanya diversity kwamba wengine wanakuwa madaktari, wengine wanasheria na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Sawa.
This is diversification.
Kwa kwenye soko la hisa ni hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini hapa kitu kimoja, hapo umesema wanapata mitaji hewa, visual capital. Sasa mimi nitumie neno incentive, yani nina hamasa gani mimi kuja kupata hewa? Sinataka kitu real bwana. Yaani mwisho wa siku atatoka na shilingi milioni 1 pale, maana hapa ni hewa, hamna cheki inayoshikwa, hamna fedha zinazobadilishana mikono pale kati yenu na wa vijana. Nina incentive gani mimi kuja kule?
Hamasa kuu katika hili jambo ni wewe kupata ile elimu ya uelewa hiyo, kama nilivyosema mwanzo kwamba kwa miongo miwili kama nchi na hasa serikali yetu
Safi, safi, safi. Ndio.
imefanya kazi kubwa sana ya kutengeneza uwezo wa mfumo wetu wa kifedha kwenye upande wa supply side.
Ndio.
Kwenye huu upande wa demand side ulikuwa bado kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo Nini kinatokea kitokee ni kwamba watu wakihamasishwa, wakielewa namna bora ambao taasisi za kifedha zilizopo zinavyofanya kazi, basi tukikutana hapo katikati, shughuli za kiuchumi zitaenda kutokea.
Ndio. Eh, ndio.
Ni hivi, Profesa, utakubaliana na mimi nikikwambia kwamba sisi kama nchi kwa zaidi ya miongo miwili uchumi wetu umekuwa unakuwa kati ya asilimia 5 mpaka 7.
Ndio.
Huo ni by any standard, huo ni ukuaji mkubwa sana wa uchumi.
Ni mkubwa, ni mkubwa.
Lakini ukuaji huu wa uchumi bado haujajitokeza moja kwa moja kwenye maisha yetu yale ya kila siku.
Ndio.
Sasa nini ambacho, moja katika vitu ambavyo vinafanya hilo lisitokee ni pamoja na kutokuwa na matumizi sahihi na mazuri ya tasnia hii ya uwepo wa mfumo wa fedha katika nchi, na hasa kwenye swala zima tunalosema financial inclusion.
Ndio. Ndio. Mfumo wa fedha. Ndio. Yeah. Pale kwa
Kwamba ni namna gani huduma hizi za kifedha zimeweza kuwa jumuishi, kuwawezesha wanajamii pana, kila mmoja akaweza kanufaika, kwamba tunaposema hii kimekuwa kiwango kile, hii tafsiri yake nini kwenye maisha ya kila mtu.
Ndio. Ehe. Ni kwenye maisha ya kila mtu. Sasa wenzenu okay, ni hao wenzetu tuseme kwenye sekta ya telecom, simu hizi, kwa maana financial inclusion hii, wameenda mbali sana kwa kweli. Yaani wamesaidia sana kuleta huo huduma ya fedha jumuishi, kwa maana kwamba niwe kijiji gani kule Mbinga, Mbozi, Mbarali, Singakati, Kibosho kule, ana simu, niko hapa na nalipa umeme, mimi na nyumba yangu Kibosho huko nalipa umeme, natuma sijui fedha, nani amekunywa pombe huko baa hana cha kulipa, namlipia kwa Sostenet Kewe pale. Hiyo kwenye FDT ukiangalia zile studies za Financial Sector Deepening Trust.
Hizo.
Ah, kumbe unazo. Ulijua tutazungumzia hilo. Sawa. Kwa hiyo na mimi ningetamani siku moja na nyie mfikie kiwango hicho, na nafikiri hii ni mojawapo sasa ya hatua.
Ndio. Ni sahihi.
Ndio.
Ukiangalia vision yao ambapo tunataka kwenda huko ndiko ndiko tunakoelekea.
Aha.
Lakini nasema safari huanza na moja.
Sawa.
Ili uweze kufika kule lazima kuwe kuna vitu ambavyo vinakuguide uweze kufika kule.
Sawa.
Key to that ni matumizi sasa ya teknolojia. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kwa jinsi ambavyo kama nchi tumeweza kuwekeza kwa kiwango kubwa kwenye miundombinu.
Sawa kabisa. Yeah. Ndio.
Miundombinu ilikuwa ni pamoja na uwepo wa umeme, uwepo wa hizo simu, namna hiyo.
Ndio.
Sasa kinachofuata tayari una hiyo. Kingine nini sasa kije?
Ndio.
Hamasa sasa kuwaelimisha watu kwamba jamani kuna hiki na hiki ambacho mnaweza ukafanya na kikaweza kukuletea tija.
Ndio. Na ni muhimu sana.
Kwa mfano tunasema kwenye financial inclusion kwa study ambayo ilifanywa na FinScope mwaka toka 2009 mpaka 2013 kumekuwa na ongezeko kubwa la utumiaji wa huduma za kifedha.
Ndio. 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 Sawa.
Lakini huduma hizi kilichochagiza hiyo huo ukuaji wa financial inclusion ni matumizi ya simu.
Ni kweli.
Lakini simu inawezesha hiyo ni transaction. Profesa, hapo unataka kupeleka pesa kwa mama kijijini, unafanya hilo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sio shughuli hasa ile ya kiuchumi. Sasa namna gani tuhame sasa kutoka hapo kwenye kuifanya hii matumizi ya teknolojia yawe ni matumizi sasa ya kuletea tija kwenye uchumi. Na miaka miwili iliyopita tulikuja na hiyo nani ya tunaita mobile trading, kwa maana kwamba watu kuweza kununua na kuuza hisa kwa kutumia simu.
Sawa kabisa. Simu.
Kuna changamoto katika hilo eneo ambalo tumejifunza katika miaka miwili mitatu ambayo tumekuwa tunatumia huo mfumo.
Ndio.
Matarajio yetu ni kwamba tutakwenda tunauboresha mpaka uweze kutufikia kwenye yale malengo ambayo tumejisikia. Tukianza kipindi hapa ulianza kwa kusema kumekuwa kuna hii concern kutoka kwa public kwamba kwa nini Dar es Salaam Stock Exchange? Kwa nini isiwe Mbinga Stock Exchange?
Ehe, ndio. Ni kweli.
Kihistoria ya uwepo wa mfumo huu wa masoko ya mtaji ambayo ina kama miaka 400 hivi kidunia.
Aha.
Masoko ya mtaji mara nyingi yanakuwa kwenye eneo ambayo inaitwa capital city financial.
Yeah, sawa, financial ndio. Ndio sababu tutasikia la London, la New York, la Johannesburg, sijui la wapi, Oslo pale, ndio.
Na utasikia London, utasikia New York, Johannesburg, namna hiyo. Lakini haizuii, hata sheria zetu za nchi hazizuii kuwa na Mbeya Stock Exchange au Kigoma Stock Exchange.
Lakini sio practical kusema kweli.
Lakini it's not practical that way.
Ndio.
Kwa hiyo liko hapa Central kwa maana hapa ndio kitovu kwa shughuli za biashara na kiuchumi namna hiyo.
Za biashara. Ndio.
Hata ukiangalia tu mfumo wenyewe wa kibenki utakuta kama mabenki mengi ya zaidi yako hapa kulikoni huko mikoani.
Mengi yako hapa. Hata capitals
Sasa ujaji na matumizi wa mfumo huu wa teknolojia huo ndio unatakiwa utuwezeshe kutoka hapa tulipo tuweze kwenda mbali.
Ndio.
Sio swala la kimsingi sana kuwa na Mbeya Stock Exchange.
Hapana.
Mtu yote aliyoko huko Anaweza kwa hiyo
Anaweza. Maana yake kwa kweli hatuna haja ya kufanya duplication tunasema.
it's true.
Yaani una ma platform 100 wakati mchezo ni huo mmoja.
Huo mmoja. Yeah. Kwa hiyo uwepo wa soko hili kwa Dar es Salaam sio kikwazo. Kinachotakiwa ni kwamba mtu aelewe ni namna gani anaweza asiwe bogged down na neno Dar es Salaam Stock Exchange.
Ndio.
Ni namna gani unaweza ukatumia huo mfumo kuweza kujinufaisha kiuchumi. Na tukisema hiyo kwamba tunawekeza leo kwa ajili ya faida yako ya kesho.
Sawa. Kwa ajili ya kesho. Na ni vizuri nafikiri mwatarget vijana kwa maana ya teknolojia. You know, kuna mageuzi ya kiteknolojia ya masuala ya simu. Vijana wanasema ni technology savvy, wanaitaga ni digital natives, yani wanaishi kwenye ulimwengu wa kidijiti.
Wa kijiji kidigitali.
Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana amefanya hivyo. Lakini bado kwa maana ya shindano hili baada ya vyuo pia amefikiria sekondari hizi na kiasi fulani tumeanza Dar es Salaam. Lakini najaribu kufikiria mashindano haya, kutakuwepo usawa kweli kijana huyu wa chuo kumshindanisha na sekondari? Kwa sababu nafikiri mitizamo nimehudhuria baadhi ya wakati mkitoa hizi awards,
Ndio.
kwa kiasi fulani naona yanahitaji elimu pana kiasi fulani. Sina hakika kama sekondari watafahamu au mtawapa elimu kwanza ndio waingie kwenye shindano, sielewi.
Na niliweka hivyo makusudi ili nipate hilo swali chokozi. Niliweka hivyo makusudi nipate
We mjanja na mimi mjanja zaidi yako.
niweze kupata hilo swali chokozi, kwa maana hii kwamba shindano hili tumeli segment kwa maana kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wana kama unaweza sema kama ni syllabus what ya kwao, na hao wa secondary school kwa sababu tukana na level yao ya uelewa wana nani hapo.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa, ya kwao. Sawa.
Kwa hiyo ni kama mashindano mawili tofauti kwenye shindano moja.
Okay. Sawa.
You cannot unasemaje, huwezi kulinganisha chungwa na apple.
Na Apple kwa mfano. Hapo nakuelewa.
Kwa hiyo tunalinganisha the equals.
Ndio, sawa.
Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo vikuu wao kivyao na wanafunzi wa secondary school nao kivyao.
Ndio. Kivyao.
Kuna vitu ambavyo tunaviona kwamba katika level ya secondary school wao ndio wanatakiwa wajue katika level yao, lakini kuna vitu vya kimsingi ambavyo tunadhani katika muktadha huu wa masoko ya hisa walioko vyuo vikuu wanatakiwa wawe wamevijua hivi.
Sawa. Sawa. Ndio. Yeah. Wanapaswa
Kwa hiyo tumesegment hiyo na hata tutakapokwenda sasa katika level ya shule za msingi tutakwenda na hiyo tukiamini hiyo pia kwamba na wao katika level hiyo ya chini kabisa. Kwa hiyo
Mi huwa nafundisha kitu kinaitwa long term investment. Yaani unawekeza kitu ambacho kitavunwa wewe wakati ambapo haupo tena.
yeah.
Upande mti ambao chini ya kivuli chake hutakaa na tunda lake hutalila. Hiyo ni muhimu.
Ni sahihi.
Ukifikiria kuwekeza kusudi uje ule leo, unaweza ukaogopa kabisa kuwekeza,
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Yeah.
Sasa katika hili shindano ulisema nini ambacho ni motive ya ushiriki?
Yeah.
Nimesema cha kwanza kabisa ni elimu.
Elimu. Yes, safi.
Tukiamini kwamba mtu akielimishwa akahamasika atachukua hatua ambayo hiyo ndio ina manufaa zaidi.
Sawa. Ndio.
Lakini hapa hapo kuna zawadi ambayo sasa hiyo ndio pesa.
Ndio. Ndio. Okay.
Tunapata wadhamini na sisi wenyewe kama soko la hisa, kuna zawadi kwa wale ku recognize tu hiyo kwamba huyu mwanafunzi amefanya hivi, lakini nia yetu sio kutoa zawadi.
Ndio. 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 Ni kweli.
Nia sisi ni kuimpart hiyo knowledge kwa hii segment ambayo ni muhimu kabisa katika ukuaji wa uchumi wetu na prospects za kama sisi kama nchi.
Yeah, zawadi ni kitu cha mwisho. Ndio.
Kwa hiyo the primary ni kuhakikisha hiyo kwamba wanafunzi wanakuwa katika level hiyo wanakuwa na uelewa, alafu wanapata hiyo hamasa ya kujua namna gani wanaweza wakatumia mifumo hii ya fedha kwanza kwa upana wake, lakini very in particular sasa mfumo wa fedha wa masoko ya mtaji na hasa soko la hisa katika shughuli nzima za uwekezaji.
Ndio. Ndio. Wa masoko ya mitaji. Aha. Aha. Sawa kabisa. Sawa. Na vile vile sasa kwa maana ya kwa sababu nimewahi kuhudhuria baadhi ya sherehe, kusema kweli, kitu kilichonifurahisha au kunifurahisha kushangaza kwa kweli, kwa baadhi ya washindi wanakuwa wala sio wanafunzi wa biashara. Tungetegemea sana wanafunzi wa business schools, wanafunzi wanaosoma sijui commerce nini. Niliwahi kuona vijana ambao wala hawajasoma biashara kabisa, kwa kweli wakifanya vizuri sana katika haya mashindano. Kwa hiyo mimi nina moyo huo, naamini kwamba hili ni jambo la kila mtu, ni swala mtambuka kusema kweli.
Yeah.
Anasoma chemistry, anasoma nini, ana nafasi. Kwa hiyo maana ni muhimu kusema hivyo brother, kwa sababu vijana wengi wanasema ah, bwana ni watu wa commerce bwana, ni watu wanaosoma MBA bwana. Kumbe wanafunzi wote wanaweza kushiriki hapa.
Umeliweka sawa sawa hilo Profesa. Tukiwa tunatembea kwenye vyuo kwa vyuo vichache ambavyo tunakuwa tunavifikia, huo huwa ndio huwa ni ujumbe, kwa maana ya swala zima la kuwekeza leo ili upate kwa kesho yako, si swala la tasnia ya kwamba hii ni kazi ya wachumi tu au hii ni kazi ya accountants tu.
Ndio. Ehe.
Hapana.
Ndio, ndio.
Swala zima la kuelimika na kuchukua hiyo hatua, it cuts across the board, kwamba haitegemei.
Ndio. Ndio.
Unachukua tu kama hii sample ya wanafunzi, lakini mwisho wa siku hii elimu kwa ujumla, kwa kutumia hii nani ya wanafunzi, wao wanakuwa mabalozi kesho.
Ndio.
Tunatakiwa hii elimu sasa iweze kumfikia mpaka mkulima kule kijijini. Kwa tukiamini kwamba huyu kijana ametokana na Tanzania, hii ni nchi ya sehemu kubwa ni wakulima.
Ndio.
Kwa hiyo akirudi nyumbani anakuwa balozi hiyo kwamba atapeleka huu ujumbe mpaka katika level ya familia, ili na familia iweze kujua kwamba kuna hii fursa ya namna hii.
Sawa.
Kwa mfano kama sasa hivi mwaka huu inaonekana hali yetu ya hewa si nzuri sana.
Sawa. Yeah, kutakuwepo ukame Afrika Mashariki, bahati mbaya sana, ndio.
Kwa hiyo kuna Afrika Mashariki kitu cha namna hiyo. Sasa watu wakiwa na hii elimu ya mambo ya uwekezaji, tunaposema unawekeza leo kwa kesho yako, kesho ndio hiyo imetokea kwamba hali si nzuri kesho, lakini kwa sababu ulikuwa uko tayari, ukilijua hilo, ukawekeza, ukadiversify huku na kule, basi ile uwekezaji wako na hasa uwekezaji katika mifumo hii ambayo ni rasmi, inakupa tija ambayo ni unakuwa umepunguza kidogo zile athari za kupata matokeo ambayo ndio sio.
Ndio. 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 Ndio, sawa.
Kwa hiyo mwisho wa shindano tunatoa hiyo recognition kwa wanafunzi walioshiriki, hasa wale 10 waliokuwa bora, kwa kutoa huo utambuzi, kwa kutoa hizo zawadi ambazo ni ndogo kimsingi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Zawadi ni ndogo kimsingi, lakini lengo kuu,
Tulishasema cha msingi kwa kweli sio ile zawadi, ni ile elimu.
yeah, key to that ni ile elimu ambayo wanafunzi wanakwenda kuipata.
Ndio. Ndio.
Tunategemea nini kwenye hili? Tunategemea a kind of a multiplier effect
Ijiongeze.
ijiongeze, kwa maana ya kwamba wanasema elimu ndio kitu pekee ambacho ukishare na mtu kinaongezeka, unlike pesa ambayo profesa hapa mimi nikiwa na 1000 nikikupa wewe 200 imebakia 800. Lakini
Elimu.
kile ambacho wewe unacho ukishare na mwenzio, the way ambavyo mnavyoendelea kubadilishana hayo, na wewe ile elimu inakwenda inaongezeka.
Ndio. Inazidi kuongezeka. Lakini kama nilivyosema, nafikiri kwa muda huu mdogo tumeweza kuzungumza mambo mengi sana kwa kweli, na tunaweza kufanya utaratibu tukaendeleza tukajenga juu ya huu msingi tulioweka leo kwenye tukazungumza ambayo hatujazungumza, ambao ni vizuri watu wakayafahamu kwenye kipindi kingine.
Tashukuru.
Kwa hiyo
Kama Soko la Hisa tutapenda tupate hiyo fursa. Nafikiri ni jambo la kimsingi kwa mara kwa mara tunapokuwa tunapata nafasi ya kukutana na umma, whether ni watunga sera au watumiaji wa huduma hizi za kifedha, huwa wana hayo maswali, mbona uelewa wetu katika hili jambo ni mdogo na hivyo namna hiyo.
ndio, sawa.
Na sisi tunaona kama sehemu ya jamii ni namna gani tunaweza tukatoa mchango wetu kwa jamii, ni kwa kushare hiki ambacho tulichokuwa nacho, ambacho mwisho wa siku kikipata mwitikio chanya, basi matokeo yake yatakuwa ni mazuri zaidi katika muktadha mzima wa muendelezo wa uchumi wetu.
Sawa. Sawa.
Nashukuru sana Profesa kwa yeah.
Sawa. Nashukuru sana sana. Kipindi kimekuwa moto moto.
Sawa sawa. Sawa, nashukuru.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Ndugu watazamaji, tunashukuru sana kwa nasi katika kipindi cha leo ambacho kimsingi tulizungumzia shindano la masuala ya uwekezaji kwa vijana wa vyuo, lakini pia hata shule za sekondari kutoka Soko la Hisa la Dar es Salaam, tukiwa na mgeni wetu. Jitambulishe tena kwa mara mwisho asikie sauti yako.
Kwa jina naitwa Ibrahim Mshindo, ni mkurugenzi wa maendeleo ya soko wa Soko la Hisa Dar es Salaam.
Asante. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana kaka. Asante.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.